Na jambo ninaomba niliweke sawa sawa.
Amen.
Pili,
Ndio.
nilitoa maelekezo kufatana na Yesu alivyonipa.
Amen.
Mimi nilikuwa naonana na watu kila siku.
Amen.
Nilikuwa naonana na watu kila wiki.
Amina.
Natoka kwenye kiti cha kuonana na watu, ninabadilisha, naingia madhabahuni siku ya ibada.
Amen. Amina.
Nikimaliza narudi kwenye kiti, naonana na watu kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Amen.
Asubuhi mpaka jioni, jioni mpaka asubuhi.
Amen.
Yesu akanifata.
Yes.
Akaniambia inapaswa uhamishe watu ofisini, uwapeleke madhabahuni.
Amen. Amina.
Watakugeuza kama Mungu kwenye ofisi.
Amen.
Wapeleke madhabahuni.
Amina.
Na kuanzia sasa nimekusimamisha kuonana na mtu yoyote ofisini.
Yes.
Kwa sababu nimeona muda wako hautakuwa mrefu.
Amen.
Mimi nikamkubalia, nikaacha kujazisha watu fomu na kuonana na watu.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Na fomu tulizokuwa tunajazisha na kuonana na watu, zilikuwa ni kwa ajili ya ujenzi.
Yes. Amen.
Tumetoka Mwenge pale.
Amina.
Hatuna shamba.
Amen.
Hatuna uwanja wa kufanya ibada.
Amina. Amen.
Tulipokuwa pale tukaanza kutengeneza utaratibu.
Yes.
Unapokuja kumuona kuhani, unatoa shilingi 100,000 ya kuchangia ununuzi wa eneo la kanisa.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Lakini kumuona kuhani ni bure.
Amina.
Tulivyoona kwamba nguvu tunayoitumia kuonana na watu na maelekezo Yesu aliyotupa, Yesu akatupa mwongozo wa kwenda benki.
Amen. Amen.
Kwenda kukopa, kwa sababu ile eneo ni eneo kubwa.
Amina. Yes.
Na kwa eneo gharama ya hapa tusingeweza kukamilisha hiyo fedha.
Amen.
Ikatulazimu tukaingia na wazee wa kanisa kwenda benki.
Amen.
Kufanya utaratibu wa kukopa pesa.
Amina. Amen.
Hii kwa sababu pale tulipokuwa tunafanyia ibada Mwenge, tulikuwa tunalipa milioni 3 kwa mwezi.
Amen. Amen.
Mwezi mmoja.
Yes.
Milioni 3.
Amen.
Hiyo hiyo hela ya kuonana na watu ilipie eneo la kupangisha.
Amen.
Tena hiyo hiyo ipatikane ya kununua eneo.
Yes.
Ikawa ni vigumu.
Amina.
Yule mwenye eneo akaja, alivyoona sasa baada ya sisi maombi kuingia pale, eneo lile lilifunguka, kukawa na watu wanakuja pale kuhitaji.
Amen.
Na sisi tulipoenda pale ilikuwa imekaa miaka mingi sana bila kupata mteja.
Amen.
Sisi tulipoingia lile eneo likafunguka, nguvu za giza zikasambaratika.
Ndio.
Wateja wakaanza kuja, wazungu, Waarabu, wanataka kuweka sheli, wanataka kuweka pale yadi ya magari.
Amen. Amina.
Waarabu.
Amen.
Mwenye nyumba akapandisha kodi mara mbili.
Yes.
Tunatakiwa tulipe milioni 6
Amen.
kwa mwezi mmoja.
Yes.
Yesu akaniambia tuingie benki.
Amen.
Tulipoingia benki walituelewa.
Amen.
Wakatupa mkopo.
Amina.
Tukaweza kununua ili eneo kwa mtu aliyekuwa analishikilia.
Amen.
Lilipokuja swala la ujenzi, Yesu alikuwa amenipa hela yangu mimi.
Amen. Yes.
Mimi naombea watu mbalimbali walioko mataifa ya mbali, wengine ni viongozi wakubwa.
Amen.
Alikuwa amenipa hela yangu ya kujenga nyumba yangu na familia yangu.
Amen.
Nilipoona shughuli zile na mazingira jinsi yalivyo, tumeshapata eneo.
Amen.
Lakini ujenzi na bado pale tunalazimika kuondoka, nilitoa pesa ya kwangu.
Amen.
Tukajenga ili kanisa.
Amina.
Badala ya nyumba ya kwangu ya kuishi, nikamtolea Mungu kwa ajili ya watu wake wapate mahali pa kuhudumiwa.
Amen. Amen.
Yesu akaniambia niwaite watu waje madhabahuni, nitoke ofisini.
Yes.
Pale nitakutana na watu maalum watakaonipa mwongozo.
Amen.
Nikafata.
Amina.
Kutoka hapo tukaanza swala la ujenzi.
Amina.
Tulipoanza swala la ujenzi, ikaonekana wale watu ambao wanakuja kuniona ofisini, wanapaswa Watoe walipie kadi shilingi 300,000.
Amen. Amen. Yes.
300,000 ile ni kwamba ni kwa sababu ya kuendelea na ujenzi na kufanya marejesho yetu ambayo ni ya benki.
Amen. Amen. Amina. Amen.
Unajua mimi lazima niseme ukweli ili watu kuondoa fikra potofu kwenye vichwa vya watu.
Amen.
Ile 300,000 ukishaitoa, maana yake vifaa vya kiroho nakupa mwenyewe na kuona mwenyewe.
Amen. Amen.
Yesu akinipa maelekezo nakupa vifaa bure, hautoi tena hata shilingi moja,
Amen.
na kuniona ni bure.
Amen.
Sema amina ya radi.
Amina.
Hatuwezi kuweka kila kitu peupe.
Amina.
Nayo kuipata hiyo fomu ni kazi,
Amina.
kwa sababu bado nimekuwa sijaruhusiwa.
Amen.
Yesu amenifuata juzi, asema wale watu wanaotaka kukuona
Yes. Amen.
wawekee kwenye kadi, wale wanaokamilisha kadi ya nguzo, kwa sababu msimu unaoenda sasa hivi ni msimu wa nguzo, wapate nafasi ya kukuona ofisini.
Amen. Amen. Amina. Amen.
Kwanza, kabla sijawepewa huo utaratibu ya kuona watu wanaotoa kadi, kadi hizi watu walikuwa wanachukua bure madhabahuni kwa ajili ya nguzo, na wengi walishamaliza.
Yes. Amen. Amina. Amen. Amina. Ndio.
Ni kadi mtu unajitolea binafsi kwa Yesu, kumjengea Yesu, sio kunilipa mimi, sio kulipia ofisi yangu.
Amen. Amina. Hapana. Amen.
Ni sasa hivi ndio imetokea, nimepewa maelekezo kwamba wale wanaomaliza uwasaidie kuwaona ofisini na kuwapa maelekezo.
Amen. Ndio. Amina. Yes.
Inasikitisha watu wanapoyachukua maneno na kwenda kuyatafsiri tofauti.
Yes.
Hizi kadi zimetoka kabla ya Jumapili, sijatoa maelekezo ya anayemaliza anione kwenye ofisi, au sio jamani?
Amen. Yes. Yes.
Hizi kadi za nguzo si zimetoka muda mrefu?
Sana.
Waliotoa walikuwa wanakuja kuniona.
Hapana.
Mbona nimetoa kibali cha kuja kuniona pale ofisini? Na nilichosema, vifaa vilivyokuwa vinatolewa hapa kwa ajili ya nguzo, wale watakaochukua kadi sasa hivi ya nguzo, wakimaliza hawapewi hivi vifaa vya baraka, wanapewa vifaa vya ufungulivu wa matatizo yao.
Amen. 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 Amina. Ndio. Amina.
Kwa ule ofisini kwangu nawapa mwenyewe.
Amina.
Kosa liko wapi? Watu wanajirekodi kwenye simu klipu za ajabu, kwani anapenda hela.
Yes. Amen.
Kumuona sijui mpaka utoe 1.5 milioni. Mimi kutoa kibali cha kuja kuniona kuna shida wapi? Nimemwambia mtu alipie chochote kuja kwenye ofisi yangu?
Hapana.
Nilisema kuniona ni bure.
Amen.
Ukimaliza sadaka yako ya ujenzi uliochagua ya nguzo pale, upewe kibali cha kuja wapi?
Amen. Ofisi.
Ofisini kwangu.
Amen.
Huu ni ujenzi ulioko pale.
Amina.
Ile sio nyumba ya watoto wangu, wala sio ya kwangu, ni nyumba ya Mungu.
Amina. Amen. Amina.
Anayejisikia atoe, asiyejisikia afanye moyo wake unavyo msukuma.
Amen. Amen.
Nani amefungwa pingu pale lazima utoe?
Hayupo.
Nani amelazimishwa?
Hayupo.
Hayupo mtu.
Amen.
Ni moyo wako na we kuona watu Mungu wa matendo anayowafanyia baada ya kuchukua kadi ya partnership, na wewe umechukua hatua ya kiimani ya kuchukua kadi yako.
Amen. Amen. Amina. Ndio.
Ninaomba ieleweke.
Yes.
Naomba ieleweke.
Amen.
Kama wewe hujaitwa kuja hapa na kuja kuhudumiwa, hujaandikiwa kuhudumiwa na mimi,
Amen. Amen.
Tafuta mahali pako ambapo unaona moyo wako unakutuma.
Amen.
Usije ukachuma laana.
Amen.
Usije ukachuma laana.
Amen.
Hizi kadi zimetoka muda mrefu.
Amina.
Watu wanajichukulia kwa hiari yao.
Amen.
Na wanamaliza, wanapata vifaa vyao, wanajiendea.
Amina.
Mimi ndio nimepewa mlango wa kufungua mlango waje ofisini kwangu kwa kibali maalum.
Amen.
Watakaomaliza kuanzia sasa.
Amen.
Shida iko wapi?
Haipo.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu.
Unaweza kumzomea? Unaweza kuwa unazomea, kumbe unamzomea jirani ndio mwenye hizo tabia pale ulipo.
Hapo.
Naomba sana tueleweke.
Yes.
Tunayo nia njema.
Amen.
Na nia hiyo njema inaonekana kila siku.
Amina.
Na ninyi mnaokuja hapa sio watu mliochanganyikiwa, mnaelewa kinachofanyika hapa.
Amen.
Muwe mawakala wetu wazuri mwa kutusemea pa watu ambao wana nia mbaya.
Amen. Amina.
Sema amina ya radi na Yesu apate kukubali.
Amina.
Itika tena amina nyingine kubwa zaidi.
Amina.
Piga tena ambayo ni ya kishindo kabisa.
Amina.
Ongeza nyingine nzito.
Amina. Yes.